Tayari. Oa niaje?
Fresh na kwaje mkubwa?
Za siku.
Ah, njema.
Sasa hivi tunaenda kama Bando, ile MC tumeitoa kwa nini?
Yeah. Ah, kibiashara nafikiri kujiupdate na lisi MC si kitu kwangu. Yeah, unajua kila mtu anajua biashara yake endaje.
Lakini of course nimekusikia unasema Instagram unapatikana kama bando_tz.
That's what is here.
Lakini kuna ile Bando MC Twitter.
Yeah.
Kwa nini usitumie tu ile ile bando_tz mitandao yote?
Kitu chochote ambacho umetumia muda mrefu sana kukitengeneza ni muda utatumia muda mrefu pia kukivunja. Kwa hiyo hiyo MC nimetumia muda mrefu sana kuitengeneza toka kwenye game na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi nataka nivunje, kwa hiyo itanitumia muda mwingi sana kuja kuivunja. Yeah, ndio maana unaona kuna sehemu bado naitumia. Hata sasa hivi ukitoka hapo kumuita mtu ukamuuliza, "Oya, niko na interview na Bando," atakwambia Bando MC. Yaani hatakwambia Bando, atakwambia Bando MC. Yeah, hivyo.
Kwani ile MC ilikuja vipi?
Ilikuja nafikiri nilikuwa na kwa kipindi hicho nilikuwa na believe katika uchanaji. Umeona, na mtu yote alikuwa anachana kipindi hicho ilikuwa ni kitu kujiita MC kwa sababu ikiwa na maana ya nani ya microphone control. Kwa hata mimi ilikuja hivyo, lakini mimi pia haikuwa na maana ya microphone control. Ilikuwa Bando michano. MC ilikuwa imesimama kama michano, Bando michano. Kwa nilikuwa mtu wa kuchana sana. Kwa bando la michano ni kwa maana yangu ilikuwa hiyo. Yeah.
Ushapata mtu ambaye juzi of course niliona kwenye mitandao anasema unauza akili.
Yeah.
Ulikuwa unauza bei gani? Eh?
Akili yangu naiuza si kwa gharama sana, gharama yake ni ndogo sana.
Kwa nini unauza akili? Eh.
Nauza akili kwa sababu natamani niingize mzigo mpya wa akili. Kwa hiyo inabidi nipige soko ulia.
Kwa hiyo maana mtu kwa maana yake mtu angepatikana anataka kuja kununua akili yako yani.
Wengi sana. Ujue always umeona mji kama Dar, ni mji ambao unaweza ukakustajabisha sana kwa sababu kila kitu ni biashara. Unaweza ukapita ukamwona mtu kama ni chizi labda beba makopo, kumbe ndo biashara yake na yeye. Sio leo. Kwa hiyo huku hata kuokota makopo sio uchizi. Umeona? Kwa hiyo hata kuuza akili, ukiona maisha yamekuwa magumu, uza hata akili.
Eh.
Au jiuze hata mwenyewe.
Sawa, sasa jua linawaka, jua linachoma au jua linaunguza?
Jua linachoma, linawaka, linaunguza. Jua linawaka.
Linawaka.
Wewe ndio unalichoma jua.
Kwa nini? Kwa nini mimi nilichoma?
Jua lina, kwa sababu unajua iko hivi. Tuna mili tumeumbwa inatofautiana. Kuna sehemu tunaweza tukaingia tukahisi joto wote, au kuna sehemu tunaweza kaingia ukahisi joto wewe peke yako, wengine wakahisi baridi. Kwa sehemu tunaweza kaingia mimi nikawa nahisi baridi, wewe ukahisi joto. Sio umeelewa? Kwa hiyo jua linakuwa liko sawa tu, limewaka kama kawaida, lakini linachoma kwa sababu linachoma kwa sababu ya wewe unavyofeel. Kama wewe una feel na kuchoma, mwingine na feel kama linamchoma, it means jua liko sawa, ila wewe ndo unalichoma jua.
Yaani mimi nalichoma jua yani. Sio kwamba jua linalichoma mimi.
Wewe unalichoma jua.
Sawa, nataka tuzungumzie ni mwanamke wa aina gani ambaye unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano na mwanamke wa aina gani ambaye bado ukikutana naye huwezi kabisa kupiga naye story.
Mimi napiga story na mtu yoyote hata kama sio mwanamke. Hiyo cha kwanza.
Nataka tuzungumzie kwa mwanamke.
Mwanamke ambaye siwezi kupiga naye story,
No, yani mwanamke ambaye unaweza ukaingia kwenye mahusiano.
ukawa naye kwenye mahusiano, ili mradi anapumua bana.
Kwa hiyo hamna vigezo vya shape.
Hakuna cha vigezo. Yaani kuna nigga anaweza akawa anasemaje labda, mimi mwanangu napenda sana mademu mwembamba simple na nini, ila akipata mnene anabutua. Sasa nini? Wewe kama unapenda mademu mwembamba nini, simamia misimamo yako hiyo hiyo. Lakini ukipata mnene in case unabutua. Sasa mimi mwanangu naweza kuwa na demu yoyote tu ili mradi anapumua, nisikudanganye. Mimi mwenyewe kwanza sina future.
Sawa, sasa hauna future.
Yaani, demu yoyote anayepumua mwanangu.
Kwa nini una wanawake wangapi?
Mimi? Mimi na wanawake. Sikumbuki.
Kwamba wakumbuki
Sikumbuki na wangapi? Hivi wangapi?
au ni wengi sana?
Mimi na mademu wengi sana. Mimi napenda mademu sana, sikudanganye. Yaani nisikudanganye, mimi napenda mademu sana. Sina kilevi chochote unachokijua. Mimi napenda mademu, nisikudanganye brother.
Mademu aina gani ambao Bando anawapenda? Wenye sifa za aina gani?
Brother wanapumua. Yaani cha msingi demu wanapumua.
Ukiachana na mtu of course kila mmoja anapumua, lakini kuna ile kwamba labda mweupe.
Mwanangu siwezi kudanganya. Alafu kesho ukinikuta na mweusi. We hakuna. We hamna, mimi sio muongo mwanangu. Yaani mwanangu demu ili mradi ana jinsia tofauti na ya kwangu. Mwanangu. Yaani yoyote.
Sawa. Of course una nafasi ya kuchagua. Uchague kitu kimoja. Roma yuko studio session, yani leo na Stamina.
Wapi?
Inabidi studio, yani kila mmoja yuko studio tofauti.
Nikajua Roma sharudi.
No, yani unataka ukatie sauti kwa mtu mmoja. Wewe ungeenda kutia sauti sehemu gani?
Roma na Stamina. Kote nisingeenda.
Kwa nini?
Yaani sema tena nafuu ningeenda kwa Roma kwa sababu Roma hatujawahi kufanya ngoma.
Ila Stamina haiwi wao kwangu mimi. Sema ya Roma, kwa Roma ningeenda kwa Roma. Kwa sababu mimi na Roma hatujawahi kufanya ngoma. Na watu wengi huwa wana wish siku moja tokee Bando featuring Roma. Lakini mimi na Stamina haiwi wao kwa sababu tushafanya mikwaju ikaondoka. Bora tungefanya mikwaju haijaondoka kwa watu wangetegemea ujamaa za wakija kufanya kitu kingine itakuwa noma. Haiwi wao. Na cha pili pia Stamina mimi alikuwa godfather wangu, alikuwa ni mtu ambaye pia yupo kwenye hustling zangu na nini na nini. So mtu yote anajua Bando na Stamina mwanangu ni washikaji tu wamepatana wakafanya ngoma. Lakini kwa Roma kidogo italeta uzito. Japo ni family, ni brother nini, lakini inaleta uzito fulani.
Of course juzi niliona chat yako ambayo ulishare na Roma.
Roma, yeah.
Hivi unapokuwa una share labda chat hivyo umechat na watu, wao wanakuwa wanazipokeaje?
Cha kwanza mimi na siri ya vitu ambavyo na chat na watu. Ujue na privacy zangu. Kuna vitu ambavyo ni privacy na kuna vitu ambavyo ni jokes. Mfano, umeona mimi na Roma tunaongea vitu vingi sense kuliko pengine wasanii wengi Bongo. Lakini vitu tunavyoshareaga mimi na Roma lazima viwe vya jokes. Yaani lazima viwe vya miayusho, tumechallengeana au tumezenguana, tumefanyaje. Alafu cha pili, mimi ni mtu wa masiara. Always sijai kuwaga serious kwenye maisha yangu. Ndio maana nakwambia hata issue nakwambia kwamba mimi na mademu wengi. Hata kuna demu mwingine nikamwambia kwamba mimi na mademu kama 20 sasa hivi, wewe wa 21. Lakini nimekuelewa, nataka nikuzingatie katika mitikasi yangu nikuongeze. Anacheka, anajua mimi namtania. Lakini siku akija kugundua anaona mimi kama mbaya au aje. Mimi waga ni mkweli, alafu mimi ni mtu wa jokes sana. Kwa hiyo mtu ananichukulia hivyo hata kwenye real life. Kwa hiyo umeona hata status zangu mimi, watu wengi wanapenda kuangalia status zangu kwa sababu ya masiara. Yaani kuna mtu anaweza blaza, naomba basi namba yako, nini naona status zako, kwa sababu anasikiaga tu. Bando unajua status zake anapost vitu vya kijinga sana. Kwa sababu mimi toka nigundue watu wengi wanasema ukicheka unaongeza siku za kuishi. Napenda kucheka sana. Yaani kucheka.
Sasa hicho kinakuwa hicho umekitengeneza au kina
Sio napenda kucheka. Mimi napenda sana kucheka. Ukicheka unaongeza siku za kuishi. Cheka.
Kwanza ulipokuwa na chat na Roma pale, ukawa unamwambia unatamani kufanya ngoma naye, kuna muendelezo labda kwamba kwenye albamu ya Roma inayotoka kutakuwa kuna dude ambalo amekushirikisha?
Tusubiri kwa sababu albamu sitatoka. Tusubiri, ila hamna nyimbo alionishirikisha. Lakini tusubiri, you never know anaweza kawaza nini nikawepo, kwa sababu tuna kazi nyingi sana tusha plan kuzifanya na Roma, lakini mara nyingi huwa zinaishia njiani kwa sababu unaweza kukuta sababu zangu au sababu zake.
Hapa hivi tusijembagusa.
Yeah, lakini mimi na kitu kimoja huwa naamini mfano muziki ni feeling. So kuna siku huwa inatokeaga tu pap natengeneza muziki, lakini mkikaa chini mwanze ku create mfanyaje, hamwezi kufaulu kufanya muziki mzuri. Yaani mtafanya tu muziki lakini hauwezi kuwa muziki mzuri. Muziki mzuri ni feeling. Yeah.
Hamna tour yoyote ambayo labda unategemea kufanya labda kuhusu project mpya hii hapa, naomba tuongee.
Naomba tuongee. Tutoe video.
Yaani tour kwa mfano.
Nafikiri tutoe video afu tuangalie vinavyofuata mbele kwa sababu this year ni back to back project. Na soon nakuja na EP yangu. So EP nafikiri tunaweza tukaifanyia tu.
EP na jina la EP.
Mpaka sasa hivi tunajiuliza. Mbona nikuonyeshe mfano? Juzi nilikuwa na usisome tu kwa sauti, lakini juzi tulikuwa tuna discuss swala la EP. Sawa, haya yote majina ya EP haya. Nyimbo tayari zisharekodiwa hizi zote zipo kwenye EP. Yaani tayari zipo. Lakini shida tujui tuihitaji EP. Majina yote watu wamesuggest. Kwa hiyo management imesuggest majina sio chini ya 5 6. Kwa hatujui mpaka sasa hivi.
Oya fresh mwanangu.
Big up sana.